Of soil. Yeah.
Okay.
Yeah.
You relax, Nerea, relax. We are just having a conversation. Wewe ndiye expert, wewe ndiye unajua kile kilimo ambacho unafanya, si ndio? So breathe in, breathe out, and then we are going to have an awesome time, eh?
Yes.
Una miaka mingapi, Nerea?
26 years old.
Oh, 26. Na umekuja mapema, unaishi wapi?
Naishi Kitengela.
Unaishi Kitengela.
Yes.
Kitengela ndio kuzaliwa, ndio kulelewa?
No.
Eh.
Nimezaliwa Nyanza.
Yeah.
I'm from Luo. Asembo. I'm from Luo Asembo. Siaya County. Yeah.
Siaya County.
Yes.
Na Kitengela ulikuja lini? Uko kwa kina Sugar Boy?
Kitengela nimeenda this year, January. Yeah, nilihama kufanya kilimo. Yeah.
So ulitoka Siaya kule Asembo ili uje Kitengela kufanya kilimo?
No. I guess ni passion ilinipeleka. Nimelelewa ushago. So nikakuwa na passion about farming. Juu naamka asubuhi naambiwa enda kwa shamba. You have to go. So I guess ni the passion ilinipeleka. Then after being trained kwa na KCB na Mastercard Foundation, the passion grew. So nikapenda kulima sana.
Okay. Kule Asembo, umesema unaitwa Vero?
Nerea.
Nerea. Kule Siaya ulikuwa unafanya kilimo cha aina gani?
Siaya ni kusaidia tu mam. Ile yetu ya subsistence ya kukula. The normal mahindi, maragwe. Yeah.
Mnapanda viazi huko Siaya? Unajua kule kwetu Nakuru tuna viazi. Ni karibu na Nyandarua cash crop.
No, hatupandi viazi.
Okay.
Yeah, haifanyi vizuri sana.
Mchanga.
Yeah, ifanyi.
Okay.
Yeah.
So kule ni mahindi, njugu, mihogo, mboga.
njugu, mihogo, Yeah. Yeah, we do have.
Ndoma?
No.
Ngwashe?
No.
Yeah, okay, interesting. So ukiwa kule sehemu za Siaya, Nerea, ulikuwa unafanya tu kile kilimo cha mkulima wa kawaida. So I want to understand the relationship between moving from Siaya to coming to Kitengela. So Kitengela ulikuja kufanya nini? What made you move to Kitengela?
Well, after Form 4, 2017, I came to Athi River. Nilikuwa naishi na my cousin. Yeah, so nimeishi na yeye until 2019. I didn't even have a smartphone. So kuna siku alikuja nyumbani akaniambia there is a something anaiona kwa internet. It was hiyo the link ya hiyo the beneficiary ya Yeah, na Mastercard.
KCB.
So akaniuliza if niko interested niende nijaribu. Nikaenda, nilienda after 2 days. Yeah, nikafanyiwa interview na wakaniambia nianze kuingia classes.
Ulikuwa unafanya nini kwa kazini yako for 2 years?
Nilikuwa naishi na yeye, nilikuwa namfanyia kwa agrovet yake.
Okay. So ulikuwa unauza kwa Agrovet.
Yeah.
That's a good cousin, because mtu ambaye anakutoa kwa Agrovet yake, biashara yake, alafu anakupatia skill. So that's a good person.
Yes, he is.
Okay. So uka apply, ukapata KCB Tujiajiri?
I didn't apply. Nilienda. I went to the place, wakani interview. Then I was told to report. Nianze kwenda from, ilikuwa twice a week. Yeah.
Okay. So kufanya nini? Na ulichoose aje hii course? What made you choose this course?
Well, kwa interview kulikuwa na other courses, but mimi I choose hydroponics juu hata wewe ukisikia the word hydroponics, alafu unaambiwa ni farming without the use of soil. Si ungetaka kujua hiyo kitu?
Yeah.
Yeah.
Okay.
So hiyo nikapendezwa, nikaambiwa niingie. Tukasoma, nikasoma like tulisoma for 4 to 6 months.
Hey, that's a long time.
Yes. Then mostly ilikuwa practical.
Okay.
Haikuwa theory, ilikuwa yes, but mostly ilikuwa practical. Sasa unapata una learn practically. Yeah.
So mlikuwa mnaenda kwa shamba?
Yeah, most of the time tulikuwa kwa shamba.
Shamba ya nani?
Ya shule.
Ya shule.
Yeah.
Okay. So hebu tueleze sasa kuhusu these agro, unasema ni agroponics, eh?
Hydroponics.
Hydroponics, eh? Kilimo bila kutumia mchanga.
Okay, hydroponics ni soilless farming.
Yes.
Instead of using soil, Unatumia, kuna types like kuna NFT. NFT is nutrient film technique. Kuna deep water culture.
Yes.
Yeah, ours tunatumia drip system. Like in short, it's farming without the use of soil.
So munalima nini? What is that that you're growing?
Tunafanya horticultural crops. Tunalima cucumber, capsicum, tomatoes, lettuce also. Yeah.
Okay, mkiwa na nani?
Okay, I was a beneficiary.
Yeah.
I still am. So tunalima the beneficiaries. Yeah, like the KCB, they provide us with inputs, vitu kama hizi, wanatu support. Na sisi unaeka akili yako kwa kulima. We learn at the same time you are making your money. Yeah.
So umesema kuna cucumber, capsicum,
capsicum, tomatoes. Yeah.
Tomatoes. Sasa hiki kilimo umefanya for how long sasa?
Hydroponics nimefanya for 2 years. Yes, at Ngong.
Yeah. So wewe kama Nerea una benefit aje from hiki kilimo?
Kenye na benefit, one, I'm earning money. Yeah. Apart from that, the produce tunatoa kwa greenhouse, they are of high quality. And we don't use a lot of chemicals.
Yeah.
So we don't use a lot of chemicals. So we value sana the health of the consumers.
Hamtumii kemikali nyingi.
Yeah.
So wakati unalima cucumber, hakuna kuweka fertilizer, hakuna kuweka kemikali. Sasa ina grow aje na ikue healthy?
Well, tunaeka because it's soilless.
Yes.
So tunaeka the nutrients. The same nutrients zenye ziko kwa soil. Like tuseme, the only difference ni this is soilless. So okay, in our case tunatumia pumice. Pumice ni volcanic rock. So juu haina any nutrients, tunaeka nutrients. We have a tank for mixing. The nutrients zenye zinapatikana kwa soil ni kama nitrates, sulfates and hizo the normal nutrients kwa soil.
Yeah.
So hizo ndo tunaweka. Yeah.
Okay. Kuna advantage yoyote ya kugrow mimea bila kutumia mchanga? The advantages?
One of the advantages is we are trying to run away from soil juu it has diseases, soil-borne diseases. Another advantage is whatever inakuwa produced under hydroponics, the quality iko na high quality. Yep. Then under hydroponics unatumia space kidogo sana compared to soil.
Yeah. Kuna mimea ambayo hauwezi ukagrow ukitumia hii technology ya hydroponics? Ama any plant can go, hata mahindi, maharagwe, viazi, ama ni specific plants?
No, it's not specific. Unaweza grow.
Okay. So tukimaliza, nani Nerea, naona hauna mambo mengi, si ndio? So when we finish you tell me, sasa biashara ya hizi bidhaa zako, where is the market? Where do you get the market from and how lucrative is it?
Well, market, like, okay, can I say, for example, I said earlier that I'm from Kitengela, right?
Yeah.
Nilihama because of the savings. Remember, I'm a beneficiary of Mastercard and KCB at Ngong, where we are doing hydroponics. Then at Kitengela, I'm doing soil farming. Yeah, because of the savings nilipata kutoka kwa the project. So my produce from Kitengela, I have market.
Yeah.
Unaji market kwa social media, Facebook, WhatsApp.
Yeah.
Yes.
Okay. So unaweza kuambia watu waingie katika kilimo cha hydroponics?
Yes.
Why?
Okay, for a start, hydroponics is a bit expensive. But ni kitu ukieka, ukishaeka, unaweza itumia for years. But still, even if hata sitakwambia uingie kwa hydroponics, I would advise tu mtu aanze kilimo. Si lazima ukuwe na a lot of money ndo uanze.
Yes.
You can start small.
Like how much on the minimum unahitaji kama pesa ngapi ndio uanze?
Like You can start with 50,000. Yeah, like you lease. If you don't have the land, you can lease. Na leasing si lazima you start with an acre. Wanakubali hadi half an acre. And si lazima uanze with the tomato juu ya cost of production. You can start with mboga. Where I am, wamama wanapigania mboga kwa shamba.
Wanapigania mboga kwa shamba kwa sababu?
Hakuna mboga na watu wataki kulima. So kuna opportunity.
Huko ni Ngong?
Ni Kibiko, ni sorry, ni Kitengela.
Ni Kitengela.
Yeah. So unaweza, you can start small, half an acre. Uweke hata managu for a start, ukigrow.
Sasa unajua sasa unaongea na mtu ambaye anataka opportunities. For real.
Yes.
So you una hire hiyo, you call it leasing, hiyo shamba for how much per year? 10,000?
It depends. Juu kuna unaweza taka an acre, half an acre. Yeah.
Okay. Na umesema soko lipo. Si ati tunalima vitu huko alafu vinabaki tu, oh, vinatuangalia, hakuna mahali pa kupeleka.
You can never go wrong with food. Watu watakula.
All right. So umesema minimum 50,000 and we are good to go.
Yes.
Sasa watu wakitaka kujua mengi zaidi, Nerea, wanaweza ku reach out kwa social media as who?
Nerea Ogutu. Or my phone number.
Tupatie phone number.
Okay. 07 69 76 85 60.
69 76 85 60. All right. So in case somebody unafanya consultation, because unajua some of this information, it's not supposed to be for free.
Yes, I know that.
You charge, eh?
But not that expensive. I want to help because I was also helped. So it's good to share knowledge.
All right.
Yeah. And I am really grateful for KCB and Mastercard Foundation for that.
All right.
Yes.
Mimi nitakuja kukuona Kitengela, you can be sure about that, Nerea, because unajua mahali ambapo kuna opportunity, you just take advantage, eh?
You're welcome. Yes.
And we really, really appreciate kwa sababu kuona kijana ambaye anajitosa katika sekta ya kilimo, unless uko na passion, sio wengi wanafanya hivyo.
Yes.
So hiki ni kitu ambacho unataka kufanya forever.
Yes, it's something I want to do.
Wow.
Yeah.
Like in a month you make some good money?
I can't complain.
You can't complain.
Yes.
Nerea ako sawa. Thank you so much, Nerea, wasalimie Kitengela. Bila shaka tuko mbele pamoja. Thank you so much.